Na ni nani mchefuzi wa mtume? Na ni nani anayemuhami mtume? Kasimama mwanafunzi wa Jufri Kisumu kwa kuisoma hadithi hii. Sikiliza sana. Tena alikuwa na dasturi baada ya kumbandika mtume, kisha kuna na zile istihzai ambazo zaweza hata kukutoa katika boma la Kiislamu. Akimbandika mtume, jamaa walikuwa wakisema sallu ala nabi. Umeona sio? Mswalie mtume. Kitanzania, mswalie mtume. Yani kistihzai vile. Hata kupeana mkono mpaka waambie mswalie mtume. Sasa sema sallu ala nabi, jamaa sema Allahumma salli wa sallim alayhi, na tayari ashambandika chope mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kumaliza swala akipiga ukelele wake wa juu, kana yaqulu bisautihi al-a'la. Lile alilolinena bisautihi al-a'la, kwanza liache hili la kupiga ukelele sauti ya juu. Pia ukashiria ukaambiwa hadithi nenda kaiangalie katika Sahihu Muslim.
عن ابن الزبير رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى، بصوته الأعلى، بصوته الأعلى. إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رواه من؟ رواه مسلم. رواه من؟ رواه مسلم. رواه من؟ رواه مسلم.
Hadithi ambayo kwamba imesema bisautihi al-a'la, alikuwa ikitoka sauti ya juu. Warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hadithi ambayo kwamba imesema bisautihi al-a'la, alikuwa ikitoka sauti ya juu. Warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hadithi ambayo kwamba imesema bisautihi al-a'la, alikuwa ikitoka sauti ya juu. Warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sio tu kusema hakuna hakuna hakuna, wajua hadithi zote za Bukhari na Muslim. Ha? Mmeziangalia zote? Ha, ziangalieni vizuri. Na tukiwaonyesha mtakubali kwamba yafaa. Ngoja, tukiwaonyesha mtakubali yafaa. Wewe nyamaza wewe. Wewe humo. Wewe humo.
Kaitazameni hiyo hadithi katika Sahihu Muslim, wanafunzi, iko kweli ama nkulithibitisha kumuhami Jufri, ambaye Jufri mwanafunzi wa aliyesulubiwa alombandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahayina rabbana bisalam, kwenye Allahumma anta salam nini? Fahayina rabbana bisalam, hayina rabbana bisalam, juu ya Umar radhiallahu anhu kuwa alilisema hili hayina katika tawaf.
Basi Mtume alikuwa baada ya salamu, baada ya sala akisema Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina
ربنا بسلام.
Fahayyina. Je, hii nayo pia dhaifu?
Kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumaliza swala akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahyina rabbana bisalam fahyina rabbana bisalam fahyina rabbana bisalam fahyina rabbana bisalam. Kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumaliza swala akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahyina rabbana bisalam.
Na haya tumesikia mwenyewe Mtume Muhammad asema, akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun, akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun, akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun. Jamani, fanyeni sana, zidisheni, mukithirishe. Akthiru ni fiili gani?
Amri. Amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena dhikra Allah ndio mafuulu na kuna mudhafu na mudhafu ilayhi kuonyesha mtajeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata yakulu majnun, mpaka jamaa waseme hawa wandazima. Ndio zile kuona watu waliingia katika dhikri la ilaha illa Allah, Allah Allah, wale wengine wasalia wakasema hawa jamaa majnun wandazima. Angalia Mtume Muhammad ashaeleza kitambo kwamba kuna watu watakuwa watasema hawa wandazima, majnuna, haramu hawa.
Kasema kweli Mtume haya ama ni kuhuishwa ya mwalimu wao, ngome yao Jufri, imamu mkubwa wa kuabudu makaburi, na wakamfuata. Maanake imamu mkubwa wa kuabudu makaburi ni Jufri. Sasa wote hawa wanaoabudu makaburi wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Jufri. Kwa hivyo jamani, twawaonyesheni barabara ili muepuke na jahannam ya kumbandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa simama kwenye kitu kimoja. Ikiwa washambandika Mtume, mwingine akibandikwa si itakuwa ni madogo kabisa? Ndipo ikawa kwao si lolote kumbandika yoyote. Angalia Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika Iqtidau Siratil Mustaqim alibandikwa. Katika kubandikwa kwake, leo nitawasomeeni hili ibara ya kwenye Iqtidau Siratil Mustaqim, na bila shaka ibara ikiwa nimelitafsiri sivyo, haipa tafsiri niitakao, kama jinsi ya wafuasi wa Jufri. Ibn Taymiyyah akasema hivi, wao wakaondosha maana aliyoyakusudia Ibn Taymiyyah, wakambandika wayatakayo wao. Sasa tutamwangalia hapo muovu ni nani. Sikilizeni, Iqtidau Siratul Mustaqim ndio hii hapa. Kwenye Iqtidau Siratul Mustaqim, Ibn Taymiyyah kwa insafu, kwa sababu wanavyoni wa sunna ni wanavyoni wenye insafi kwenye kujitahidi kwako kwa jambo, hata kama lile jambo hukulifahamu, hakukatishi tamaa kwa kule kuwa wewe hukujua, lakini si kwa kukusudia. Kwenye huu mlango sitosoma ukurasa nzima kwa sababu ya wakati. Ibn Taymiyyah akasema hivi, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu nnasi, hivyo hivyo yale wanaoyazusha baadhi ya watu. Hapa ma yuhdithuhu, mwanachuoni mkubwa wa lugha alokitafsiri hiki kitabu cha Iqtidau Siratul Mustaqim kwa lengo la kumchefua Ibn Taymiyyah na kumbandika wayapendao wao, ili ulimwengu ujue ya kwamba Ibn Taymiyyah si katika mwanachuoni mkubwa wa kisunna. Mbona akasema hivi katika kitabu chake kikubwa? Sikilizeni vizuri sana, kwa sababu nataka akili zifanye kazi za kugawanya mambo kati ya kuijua batili iko wapi na haki iko wapi. Lakini kwa kuwa wao walisoma mbinguni, pengine huwa si dhambi kusema ma yahduthuhu,
Wakadhalika ma yahduthuhu, wakadhalika ma yahduthuhu, wakadhalika ma yahduthuhu. Asema wakadhalika ma yahduthuhu baadhi nnasi imma mudahatu linnasara.
lakini huwa itakuwa ni dhambi kubwa za kuingia motoni lao kama mimi hapa ningesema wakadhalika ma yahduthuhu baadhi nnas. Hapo ndio ukasema hapana, hiyo ingekuwa ni katika ahdatha yuhdithu, kwa sababu nyinyi mawahabi pia mnasema man ahdatha fi amrina hadha, lakini ndivyo alivyosema wakadhalika ma yahduthuhu, ni ma yahduthuhu au ma yuhdithuhu, lakini hakuna wasiwasi, ndio dunia ilivyo. Wazee wetu walituambia kwamba kwa hamasa ni haramu kasa, navo si makosa imbwa kuilia. Sisi kwetu kasa kula itakuwa ni haramu, lakini kwao mijibwa kuibugia si makosa. Na hili sitaki kulitafsiri kwa wingi na kwa maana mapana, kwa sababu ina maana mengi, lakini Mwenyezi Mungu atuambia bali linsanu ala nafsihi, ala kwetu kasa ni haramu.